Chanzo cha pili cha uwepo wa Bwana ndani yako. Chanzo cha pili, andika, ni Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho Mtakatifu ndani yetu. Hicho ni chanzo cha pili kikuu cha uwepo wa Bwana kwa mwamini. Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu ndani yako. Na hapa nitaomba unielewe vizuri sana. Nitaomba unielewe vizuri sasa. Roho Mtakatifu kwa kanisa la Agano Jipya ndio uwepo kamili wa Mungu ndani ya mwamini. Roho Mtakatifu ndio uwepo kamili wa Mungu ndani ya mwamini. Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapohubiriwa na habari za Roho Mtakatifu au unapojifunza habari za Roho Mtakatifu, usije ukawa na ufahamu mdogo. Watu wengi wanamuelewa Roho Mtakatifu kama nguvu. Huo ni uelewa mdogo sana juu ya Roho Mtakatifu. Ni uelewa mdogo sana. Sasa wewe lazima upanue uelewa wako juu ya huyu Roho Mtakatifu ili unufaike na mambo ya kimungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni zaidi ya nguvu. Na nielewa vizuri, ni zaidi ya nguvu. Roho Mtakatifu ni Mungu halisi. Ni Mungu halisi. Sije ukamchukua tu kama nguvu. Ukimchukua Roho Mtakatifu kama nguvu, utasisimka pasipo kupata faida ya kukaa ndani ya Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie. Yeye ni Mungu halisi na yeye ndo uwepo halisi juu ya kanisa la leo, na yeye ndiye uwepo halisi juu ya muumini mmoja mmoja. Yeye. Na ndio maana toka nimeanza semina hii mpaka nitakapoimaliza Jumapili, kwenye maombi ili uwepo ushuke hapa, utanisikia namuita nani? Roho Mtakatifu. Si ndio hivyo eh? Na akishuka utaona nguvu zake, utaona matendo yake. Kwa kanisa la leo, yeye ndo uwepo halisi wa Mungu. Lakini anapokaa ndani yako, yeye ndo chanzo cha uwepo kwa mwamini yeyote yule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ili unufaike na uwepo wa Roho Mtakatifu, ni lazima ujue kuishi naye. Watu wengi wanajua kumpokea Roho Mtakatifu, lakini wengi hawajui kuishi naye. Kumpokea Roho Mtakatifu ni jambo moja, kuishi naye ni jambo lingine. Unaweza ukampokea leo na ukajaa, na kwenye semina hii ukafurika, ukatamani tukuache hapa ulale, lakini usije ukashangaa baada ya semina kuisha, wiki inayofuata huna chochote. Huna chochote. Unarudi kwenye ukavu ule ule. Hata kunena kwa lugha huwezi, hata kuomba muda mrefu huwezi. Usishangae. Kwa nini? Mtu huyo amefundishwa kumpokea Roho, hajafundishwa kuishi na nani? Na Roho. Sasa uwepo wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu unakuja pale ambapo utafundishwa kanuni za kuishi naye. Bwana asifiwe. Kadri unavyojifunza kanuni za kuishi naye, ndivyo anavyozidi kujiongeza, anazidi kujitanua, anazidi kujieneza. Alafu na wewe ghafla unajikuta ndani yako uwepo wa Mungu unaongezeka, uwepo wa Mungu unatembea na wewe. Kokote utakakokanyaga, unakanyaga na uwepo wa Bwana. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa swala sio kumpokea Roho Mtakatifu. Hoja ni kuishi na nani? Roho Mtakatifu. Ndio hoja ya msingi. Na Mungu alinipa mzigo na msukumo wa kulifundisha kanisa namna ya kuishi na Roho Mtakatifu. Na nilipata neema, nimeandika kitabu lakini sijaja nacho hapa, namna ya kuishi na Roho Mtakatifu, kwa sababu nilikuwa naona tunaenda kwenye makongamano, watu wanaomba mpaka wanalala kanisani. Kesho yake, siku sio kesho yake, mtafute huyo mtu, mwambie omba kama jana. Hawezi. Hawezi. Sasa inakuwa kama tunasisimuana, alafu hakuna mwendelezo wa kile tulichokipokea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni chanzo cha uwepo wa Mungu, lakini ili kichanzo kiachie uwepo ndani yetu, ni lazima tujifunze kanuni za kuishi naye na kukaa naye na kudumu naye, ili ajitawale na kuendelea kukaa kwenye kanisa lake, ili ajitawale na kuendelea kukaa ndani yako. Kwa hiyo kwa jioni hii nataka nikufundishe namna ya kuishi na Roho Mtakatifu ili aachilie uwepo wa Bwana kwenye maisha yako. Takufundisha namna mbalimbali ambazo zitakusaidia kokote utakakoenda, nguvu za Bwana ziwe na wewe. Bwana asifiwe. Sasa tuandike namna ya kuishi na Roho Mtakatifu ili aachilie uwepo wa Bwana ndani yetu. Namna ya kwanza au jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue ili huyu Roho aachilie uwepo, na usiwe na uwepo wa msimu, usiwe na nguvu za Mungu kwa msimu. Nataka kutokea kwenye semina hii, nikirudi mwaka kesho nikute ni moto. Sema amina. Nikirudi wiki ijayo nikute ni moto. Hilo ndo linatakiwa. Maana yake wewe unaendeleza, unaendeleza, unaendeleza. Namna ya kwanza ya kuishi naye, andika: tambua Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa asili. Lazima utambue yeye ni kiongozi kwa asili. Yeye ni kiongozi kwa asili. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni kiongozi kwa asili, anapoingia ndani yako, lengo lake la kwanza ni kukuongoza. Akiingia tu ndani yako, lengo lake la kwanza, bajeti yake ya kwanza ni kukuongoza. Lazima uelewe hiyo. Lazima uelewe hiyo. Lazima uelewe hiyo. Yeye ni kiongozi kwa asili. Unajua kuna wanadamu ambao ni viongozi kwa asili. Yaani kuna watu ambao uongozi uko kwa kuzaliwa, sawa sawa. Akiwepo hata kanisani utamkuta hata kama hana nafasi ya uongozi, lakini anafanya zaidi ya viongozi. Sasa Roho Mtakatifu yeye ni kiongozi kwa asili, lakini anapoingia ndani mwako, hatua ya kwanza, lengo lake la kwanza ni kutaka kuyaongoza maisha yako yote. Kwa hiyo anaingia, ndo pointi yake ya kwanza. Na hapo ndipo wengi wanaachana naye. Hapo ndo wengi wanaachana naye, kwa sababu leo ataingia, na uzuri yeye anapoingia kwa mtu, dunia nzima itajua umejazwa Roho Mtakatifu. Anaingiaga kwa kelele, lazima utaomba, lazima utanena, utapiga kelele, utafanya yote, kanisa zima litajua fulani amejaa Roho. Lakini kuondoka kwake huwa anaondoka kimya, haagi. Kimya, haagi. Siku moja nilijiuliza, hivi kwa nini huwa haagi? Muulize na wewe mwenzako, kwa nini huwa anaondoka kimya? Anaondoka kimya. Kuingia, ataingia kwa nguvu, ataingia kwa ishara, na wote watajua. Anavyoondoka hata we mwenyewe hujui. Hata we mwenyewe hujui. Kwa lugha nyingine, anaingia na target ya kukuongoza.
Lakini akifika akakuta haujakaa mkao wa kuongozeka, wa kufuata maongozi yake, tayari mnashindwana. Unajua mtu ambaye mmeshindwana naye na hataki mgombane, huwa ananyamaza na kuondoka. Kwa yeye ananyamaza na anaondoka. Na kama uko makini, unaweza ukajikuta unadhani una Roho Mtakatifu, kumbe alishaondoka. Unaweza ukadhani una nguvu za Roho Mtakatifu, kumbe alishaaga. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo jua yeye ni kiongozi kwa asili, na kama ni kiongozi kwa asili, lazima ukae mkao wa kuongozwa immediately anapoingia ndani yako. Lazima ukae mkao wa kuongozwa. Mimi ni mfugaji, ninafuga kuku na wanyama wengine. Sasa wakati nafuga kuku, ninafuga kuku wa aina mbili, wa kisasa na wa kienyeji. Sasa kuku wa kisasa wao wana tabia ya kufata maelekezo ya mfugaji. Ninao pale, yani ukienda asubuhi kwenye banda lao, ukawatoa ndani ya banda, ukawaleta nje, hata kama kuna madimbwi ya maji hawanywi, wanafuata tu. Ukielekea huku wanakuja, ukienda huku wanakuja. Ukichukua maji ukaweka kwenye chombo chao, ukawekea pale, wanakunywa. Kama kuna chakula kimeanguka hawali, ukiwawekea kwenye chombo chao wanakula. Lakini kuku wa kienyeji ukiwafungulia, usipokaa sawa, wanakugonga na miguu, wanakimbia. Na wakiondoka asubuhi hiyo, mtaonana jioni. Jioni jua linapozama ndio utaona wanarudi. Na wanaporudi, kwanza hawahitaji ujue kama wamekula wakashiba. Wala hawataki ujue wamepambana na vicheche mwewe, hamna. Wao wanaporudi wanaingia. Asubuhi wanatoka wanakimbia. Sasa sikiliza, mwambie mwenzako usiwe kuku wa kienyeji. Washirika wengi ni kuku wa kienyeji kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana wanashindwana siku ya kwanza. Wanashindwana. Akiingia, akianza kukuwekea taratibu, misingi, maongozi, wewe unatembea kwenye kawaida yako. Na mkianza hivyo mnapishana. Na mkipishana yeye huwa anaondoka. Na akiondoka uwepo wa Bwana unapungua ndani yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili uishi na Roho Mtakatifu, tambua yeye ni kiongozi. Na andika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. Twende pale tukasome. Tambua yeye ni kiongozi. 16:13. Fungua Biblia yako uelewe pale. Biblia inasema mstari wa 16 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Unasikia? Biblia inasema, Yesu anaongea, anasema atakapokuja, jambo la kwanza kuwaongoza. Kuwaongoza ndio jambo lake la kwanza. Na wewe jiandae kwenye semina hii, mafuriko ya Roho Mtakatifu yatakuwa ya juu sana. Ndio maana na kuandaa ili uweze kudumu na huo uwepo na kuendelea nao na kuweka ushirika na huyo Roho ambaye atakaa ndani yako kama chanzo cha uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namna ya kwanza, yeye ni kiongozi, na akifika anataka kuongozi. Twende namna ya pili ya kuishi na Roho Mtakatifu.
Namna ya pili ya kuishi naye au kanuni ya pili, ili uishi na Roho Mtakatifu lazima uwe na utii, uwe na utii juu ya maelekezo na ratiba zake zote. Uwe na utii juu ya maelekezo na ratiba zake zote. Utii, utii kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, maelekezo yake. Eneo la pili, ratiba zake zote. Uwe na utii. Na hapa mimi nitaongea kwa uzoefu ambao nimetembea na Roho Mtakatifu kwa muda mfupi nilionao. Na unisikilize sana vizuri, itakusaidia kuimarisha mahusiano na Roho wa Bwana ili aachilie upako na uwepo wa Bwana ndani yako. Roho Mtakatifu, pointi ya kwanza imesema yeye ni kiongozi, si ndio hivyo? Kwa asili kiongozi yeyote ana mambo yake, ana ratiba zake na ana maelekezo yake. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka uendane na huyo kiongozi na mshibane vizuri na akufurahie sana, lazima uweke utii wa hali ya juu na lazima uzingatie sana maelekezo yake, lakini lazima uzingatie sana ratiba zake na miongozo yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Roho Mtakatifu yuko hivyo. Yeye akiingia kwako ataleta ratiba zake tofauti na za kwako, ziko za kwake. Ngoja nitolee mfano. Kwa mfano, twende eneo la maombi na kufunga, sawa sawa. Sisi kwenye kanisa letu tunafunga Ijumaa, si ndio hivyo? Hizo ni ratiba, na sijaelewa makanisa mengi ya CPCT wanafunga Ijumaa. Sijaelewaga na sijafuatilia chanzo cha kufunga Ijumaa ni nini. Inabidi tuhoji, si ndio hivyo? Waliambiwa kwamba Ijumaa ndo shetani yuko serious sana, kwa hiyo tumkabe nchi nzima au? Bwana asifiwe. Sasa kwa ratiba zetu tunafunga Ijumaa, lakini ziko ratiba za Roho Mtakatifu za wewe kuomba. Tunaelewana vizuri? Ziko ratiba za Roho Mtakatifu kwa wewe kuomba. Kwa mfano, tunaweza tukatangaza kwenye kanisa letu hili hapa tuna maombi ya siku 3, tukafunga 3 kavu, tunakaa hapa kanisani tukaomba, ile tunamaliza siku ya 3, wewe unaondoka unakwenda nyumbani kwako ukafungue, unasikia ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anakuambia ongeza 2 tena. Umenielewa vizuri hapo? Ongeza 2 tena, au ongeza utafungua kesho. Sasa pale inahitaji uwezo wako wa utii wa hali ya juu juu ya maelekezo yake na juu ya ratiba zake, kwa sababu yeye aliyekwambia ongeza anajua kwa nini amesema ongeza. Bwana asifiwe. Unaweza ukatoka hapa umechoka, tumeomba siku nzima, unafika nyumbani unataka upumzike, unasikia moyoni anza maombi, anza kuomba. Wewe usije ukasema nimeomba sana kanisani, ngoja nipumzike, taomba baadaye. Utapoteza kitu cha msingi sana na mtapishana naye. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ili roho uishi naye kuanzia leo, jitwini, jiweke mkao wa kutii maelekezo yake. Akikwambia, wakati niko Kilimanjaro nilikata tiketi, nilikuwa nakuja Dodoma, nikakata tiketi nasafiri kesho yake kuja Dodoma. Baadaye saa 9 usiku nikaamka, nasikia kuomba, nikaanza maombi saa 9 usiku. Basi kule Kilimanjaro kuja Dodoma zinaondoka saa 12. Kwa hiyo natakiwa niwahi stendi saa 11:30 niwe tayari niko stendi. Nimeomba kuanzia saa 9, imefika saa 10, naendelea kuomba.
Saa 11 naendelea kuomba, siwezi kuinuka hata kwenye magoti. Maombi ndio yamekolea na naomba kwa kunena kwa lugha tu. Baadaye nikashindwa kujizuia, nikachukua simu nikampigia yule agent aliyenipa tiketi, nikamwambia sitasafiri leo. Nikaahirisha safari, nikaendelea kuomba. Nimeomba mpaka saa 1 nikaamka. Baadaye nikamwambia mke wangu, kwa maombi haya twende kanisani tukamwombe Bwana pamoja na kumtafakari Mungu. Tukaenda kanisani, tumekaa. Unajua imefika saa 4, kama saa 4 au saa 5, naangalia kwenye mitandao ya kijamii, naona basi ambalo lilikuwa nisafirie limepata ajali maeneo ya Kondoa, na lilipopata ajali maeneo yale wamekufa watu zaidi ya 10 kwenye lile basi ambalo nilikuwa ndo tiketi ninayo. Sio kwamba Mungu angeshindwa kuniokoa, lakini Mungu ana njia nyingi za kutuokoa. Bwana asifiwe. Mojawapo ni hiyo ya kunizuia mimi nisisafiri. Lakini kwa nini sikusafiri? Kwa sababu niliamua kutii ratiba ya maombi ya Roho Mtakatifu zaidi ya ratiba ya kwangu ya safari. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa vizuri mpaka hapo? Mnanielewa vizuri mpaka hapo? Kwa nini tumtii na kumfuata Roho Mtakatifu? Kwa nini? Sababu ya kwanza, tunamtii kwa sababu yeye anajua yote. Ni muhimu ukaelewa. Ndio maana akikuzuia jambo, akikuelekeza jambo, tii. Yeye anajua yote. Roho Mtakatifu hakuna kinachofichika kwake. Kwa hiyo akikwambia fanya hivi, wewe usioji wala usifikiri wala usikae unawaza, anajua yote. Andika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 2 mstari wa 10 hadi wa 12. Hatutasoma kwa sababu ya muda wangu unaenda. Lakini ukisoma pale anasema Roho wa Bwana anajua hata mafumbo. Anajua. Kwa hiyo kwa nini tumtii? Kwa nini tumfuate? Anajua yote. Na ndio maana mimi sina shaka, akisema nafata, akielekeza nafata, akiweka ratiba yake ndani yangu nafata. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini tumtii Roho Mtakatifu? Kwa sababu yeye anatuongoza na kututia kwenye kweli yote. Kazi yake ni kukutia wewe kwenye kweli yote. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Duniani hapa, moja ya kitu kinachosumbua watu ni kuijua kweli. Sasa tumepewa Roho. Huyu Roho Biblia inatuhakikishia, inasema atawaongoza na kuwatia kwenye nini? Kweli yote. Ndio maana mimi sina hofu naye na siogopi maongozi yake, hata kama yanaonekana kwa wakati huo hayaleti maana kwenye maisha yako, hayaleti maana kwa watu waliokuzunguka. Wewe chagua jambo moja, kumtii yeye katika yote atakayosema. Biblia inasema anatutia kwenye kweli yote. Bwana asifiwe. Kweli yote. Ndio maana mimi akiniambia funga masaa 24 tafunga. Akiniambia omba taomba. Akiniambia fanya hivi tafanya hivi. Nilikuwa nasikiliza shuhuda wa mzee wetu Moses Kulola, wengi mnamfahamu, ni wa Mwanza hapa. Kana usikiliza kanijenga sana. Alikuwa anatoka kuhubiri Mbeya, amepanda kwenye basi miaka hiyo. Kati yuko kwenye ile basi, wale waliopita hiyo njia ya Mbeya kuelekea Dar es Salaam wanaelewa. Kuna mahali panaitwa Mlima Kitonga. Kuna kona nyingi sana. Anasema wakati wamekaribia pale, akasikia moyoni Roho Mtakatifu anamwambia, amka kwenye siti uliokaa. Inuka kwenye hiyo siti, nenda ukasimame kwenye korido ile ya basi pale katikati.
Na mzee alikuwa amekaa kwenye siti ya dirishani, akaamka muda huo, akatoka akaenda akasimama kwenye korido ya katikati pale kwenye basi. Alivyosimama yule kondakta akaja akaanza kumtukana, anamwambia mzee, mbona unaleta ushamba kwenye basi? Unaacha siti unakuja kusimama. Anamgombeza, anamwambia rudi kwenye siti. Mzee anamjibu anamwambia nimeelekezwa kusimama. Ikawa ugomvi mkubwa pale. Unajua, sikiliza, haikupita hata dakika 5 gari ikaanguka, kapata ajali mbaya. Na ilivyopata ajali mbaya, watu wote waliokuwa upande ule aliokuwa amekaa walikufa, walikufa, walikufa. Na mzee anasema siku hiyo alisalisha watu sala ya toba huku wanakata roho, maana ilikuwa ajali mbaya kuliko kawaida. Nini ninachokufundisha? Yeye alitii maelekezo ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Alipoyatii akanusurika. Angeangalia akasema itakuwaje, watu watanionaje? Angepata shida. Bwana atusaidie, Bwana atusaidie. Kwa nini tumtii? Sababu ya tatu, ana uzoefu na mambo yote ya rohoni. Roho Mtakatifu ana uzoefu wa muda mrefu wa mambo yote ya rohoni. Ana uzoefu wa muda mrefu sana wa mambo yote ya rohoni. Mambo yote ya rohoni na ya kiroho ana uzoefu nayo. Andika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Roho Mtakatifu ana uzoefu, ana uzoefu wa muda mrefu sana. Ukisoma Mwanzo 1:1 alafu 1 sura ya mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu Biblia inasema Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mimi niliposoma hii Biblia nikamwabudu Roho Mtakatifu na kusema nitakutii. Biblia inavyoanza kuandikwa tu, kabla ya chochote kufanyika, anatambulishwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Yaani kabla ya chochote, kwenye hiyo mistari niliyoisoma tunaelezwa hali ya dunia ilivyo. Ukiwa utupu, hakuna chochote, lakini Roho wa Bwana alikuwepo. Maanake yeye ana uzoefu wa mambo yote ya kiroho, ana uzoefu wa toka dunia inaumbwa, ana uzoefu wa kila jambo linalofanyika. Na huyu Roho ndiye aliyemvuvia Musa akaandika habari zote za uumbaji, habari zote za kina Adamu, maana alikuwepo na yeye ndo alitenda yote. Na sasa anakaa ndani yako, na kama yuko ndani yako haujabeba nguvu tu, umembeba Mungu halisi anayetenda kwa wanadamu. Haujabeba nguvu. Na ndio maana mtu akijaa Roho wa Bwana ni mtu mwingine. Mimi sijui wewe, lakini mimi ninajua popote ambako mtu amejaa Roho, huyu anatembea na Mungu kamili. Sio Mungu aliye mbinguni, Mungu aliyeko ndani yake. Kwa lazima mambo mapya, mambo ya ajabu, mambo ya kutisha yaonekane kwa mtu huyo. Na mtu huyo ni wewe katika jina la Yesu. Na mtu huyo ni wewe katika jina la Yesu. Na haya ni majira na wakati wa kumdhihirisha Mungu uliyembeba kwenye maisha yako. Ni majira, lazima uelewe. Ndio maana wale mitume walikuwa wa kawaida sana wakati wako na Yesu. Si unanielewa eh? Unajua na of course Yesu alimpa Roho Mtakatifu uzito wa kutosha wakati anaondoka. Mitume wamekaa na Yesu miaka 3. Yesu alikuwa anawafundisha tu, lakini woga ulikuwa pale pale, tamaa, usaliti ulikuwa pale pale, visasi vilikuwa pale pale.
Ndio maana akina Petro kufyeka watu masikio ni jambo la dakika moja na hao ni shida. Lakini Petro huyo huyo kumsaliti Yesu na kumkataa mjui ni jambo la dakika moja. Maanake hata uongo ulikuweko ndani, lakini wamekaa na Yesu miaka 3. Na baada ya Yesu kuondoka, kufa na kufufuka na kuondoka, walirudi kuvua samaki, bado wa kawaida wa mwilini. Lakini ilipofika siku ya Pentekoste, Roho akashuka. Petro yule yule asiyetarajiwa akawa mwamba imara. Sema amina. Anasimama anahubiri, vitu vinatokea, watu 5,000 wanaokoka, watu 3,000 wanaokoka. Anapita kwenye geti la mzuri, kiwete anainuka, farume zinatikisika, wakuu waliosoma wanashangaa, wanamuita Petro, wanamwangalia alivyo na ujasiri, anavyojenga hoja, wakajua yuko na Yesu, wakajua yuko na Yesu. Sikiliza, utakuwa wa kawaida kama hujajua ulichokibeba, lakini ukijua umembeba Mungu halisi, mambo yataanza kubadilika na majira yatageuka. Bwana asifiwe. Huyu Roho ninayemwongea amebeba uzoefu wote. Mimi nimefika sehemu ambayo nikikwama, na of course sijui sana, nikikwama ninamrudia Roho. Namwambia Roho, mimi sio tu kukuamini, wewe una uzoefu wa mambo yote ya mbinguni, mambo yote ya duniani. Ili nalo nitatiza ni nini? Ghafla napata suluhisho. Bwana asifiwe. Kwa nini tumtii na kumwamini? Ana uzoefu wa mambo yote, alafu amejinyenyekeza, yuko ndani yako. Geukie mwenzako, mwambie wewe sio wa kawaida. Mwambie wewe sio wa kawaida. Bwana asifiwe. Na ninakuombea kuanzia semina hii, Roho wa Bwana atende makubwa ndani yako. Usio wa kawaida. Inanipa tabu watu walio na Roho wa Bwana wananyanyasika na nguvu za giza. Inanipa shida watu walio na Roho wa Bwana wanashindwa kufanya mambo makubwa. Inanipa shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo tunamtii Roho Mtakatifu kwa sababu ana uzoefu wote. Ana uzoefu wote. Ana uzoefu wote. Na ni muhimu sana kuanzia leo, chochote ambacho Roho wa Bwana atakiweka ndani yako, tii, ili yeye afurahi, aachilie nguvu zake. Amina jamani. Amina jamani. Bwana asifiwe. Unanielewa vizuri mpaka hapo? Unanielewa vizuri mpaka hapo? Kabla sijaenda kanuni ya tatu, ngoja niongeze hiki. Nakisikia tu moyoni. Sikiliza. Tunapojifunza semina hii, Roho Mtakatifu ataanza kututumia kwa namna mbalimbali. Amina. Na eneo la kwanza, maombi. Maombi. Na ataweka uwajibikaji wa maombi usio wa kawaida ndani yako. Ninakuombea utii ratiba ya maombi ya Roho Mtakatifu. Tii ratiba ya kufunga. Funga zaidi ya kawaida. Funga zaidi ya kutangaziwa. Kuna zile funga za viongozi wetu. Mchungaji wako atasema tunafunga masaa 24. Funga kwa uaminifu. Lakini ziko za Roho Mtakatifu za zaidi ya zile za kanisani. Yeye anaweza akakwambia funga wiki nzima masaa 12. Wewe funga. Yeye ndo anajua kuna nini mbele yako. Wewe omba. Hakuna maombi yanayopotea. Maombi ni uwekezaji unaokuja kukuvusha wewe wakati ukiwa kwenye shida. Tii ratiba. Tii ratiba za maombi, na Roho wa Bwana atafurahi ndani yako. Kama unanielewa sema amina. Bwana asifiwe. Namna ya tatu ya kuishi na Roho Mtakatifu, ni aachilia uwepo wake ndani yako. Hapa nakufundisha tu namna ya tatu ili uweze kuishi na Roho Mtakatifu. Hakikisha haumzimishi Roho Mtakatifu ndani yako. Usimzimishe Roho Mtakatifu ndani yako. Hakikisha.
Haumzimishi Roho Mtakatifu ndani yako. Haumzimishi Roho Mtakatifu ndani yako. Hapa nitapazungumza kidogo unielewe. Andika, haumzimishi Roho Mtakatifu ndani yako, bali mpe nafasi ya kutosha ili aachilie nia zake kwenye maisha yako. Mpe nafasi ya kutosha ili aachilie nia zake kwenye maisha yako. Nia zake kwenye maisha yako. Sasa hapa ni muhimu ukanisikiliza ukaelewa vizuri. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ana nia zake. Nia ni kama vipaumbele vyake. Nia ni kama vitu alivyovileta kwako. Na anahitaji apate nafasi ya kutosha, apate muda wa kutosha wa kukaa na wewe, apate muda wa kutosha wa kuzungumza na wewe, ili aachilie nia yake na kujitawala sana ndani yako. Moja ya nia ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, moja yake ni kuleta mageuzi kamili ya kimungu ndani yako. Anakuja na hiyo motive, na hiyo nia kusababisha transformation, kukugeuza wewe, kukugeuza wewe. Hiyo ni lengo lake la msingi sana, kwa sababu kwa namna nyingine Roho anapokuja ndani yako, yeye ndo amebeba ule uungu kamili. Kwa hiyo anapojaa ndani yako, anataka akuumbie zile tabia za uungu, aziachilie ndani yako. Sasa huo mchakato wa wewe kugeuzwa unahitaji muda na yeye wa kutosha, unahitaji muda na yeye wa kushughulika na maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi ninapofundisha masomo ya Roho Mtakatifu na kuombea watu Roho Mtakatifu, moja ya kitu ninachokitamani wale watu wapate muda wa kutosha wa kuomba. Tunaelewana vizuri eh? Hasa Roho anaposhuka. Kuna watu Roho Mtakatifu akishuka wataanza kulia na kuomba zaidi ya ukawaida wao. Sasa sikiliza, sisi hatuelewi ajenda inayoendelea ndani ya huyo mtu na Roho Mtakatifu. Nilikuwa juzi nawachekesha watu wa Pangani kule Tanga, nikawaambia hivi, kuna mambo mengi sana huwa yanaendelea Roho Mtakatifu anaposhuka kwenye ibada za Roho Mtakatifu. Mimi nimewahi kuona, tena ilikuwa Mwanza hapa hapa, nimehubiri kwenye kanisa fulani, nilipoombea watu Roho Mtakatifu akashuka. Unajua nyie kanisa lenu ni refu, liko juu sana. Lile kanisa lilikuwa la kawaida. Unajua jamaa yule amejaa Roho Mtakatifu, alafu ghafla tukashangaa yuko juu ya kenchi. Unazielewa kenchi eh? Yaani ananena kwa lugha, anatembea kwenye kenchi, anatembea na anguki, alivyopanda hatujui, anapita kwenye kenchi, anapita. Sasa mimi mtu wa logic najiuliza, kuna uhusiano gani wa kunena kwa lugha na kutembea juu ya kenchi? Nakosa majibu. Mwingine mimi nimeona Roho Mtakatifu ameshuka, yeye ameingia chini ya mabenchi, anaomba yuko chini ya mabenchi, alafu ghafla ameamka amebeba benchi shingoni, ananena kwa lugha, anazunguka na benchi. Sasa mimi najiuliza, kuna uhusiano gani wa kunena kwa lugha huku umebeba benchi shingoni? Hivi unanielewa ninachozungumza? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaona design tofauti tofauti. Sasa nikawa naambia watu wengine huwa ni wakorofi, wengine wao wamemuuzi Roho Mtakatifu, kwa hiyo anawapiga adhabu muda huo huo. Ndio maana usishangae mwenzako kabeba benchi, anapigwa adhabu ya ukorofi. Siku moja aliambiwa omba, hakutii. Sasa Roho Mtakatifu anampa adhabu, anamnyoosha. Bwana asifiwe. Hebu angalie mwenzako, mwambie adhabu inakuhusu leo. Tunajidai mjanja mjanja. Sasa sikiliza, hiyo michakato yote, aidha iwe ni kulia sana, kugaragara sana, kuomba kwa muda mrefu sana, mwingine atapiga kelele, michakato ile yote huwa inaleta badiliko la ndani.
Tumeelewana? Na yote hiyo huwa inaongozwa na Roho mwenyewe. Sasa tunaposema usimzimishe Roho, kwa lugha nyingine usimkatishe Roho Mtakatifu anapoendelea kukuhudumia wakati yuko ndani yako. Usimkatishe, mwachie uhuru akae na wewe. Akiamua siku hiyo akae na wewe masaa 8, wewe kubali. Acha ratiba zingine zote ziharibike, mpe yeye ratiba ya kwanza. Sema amina. Jamani, mnanielewa? Wote tunamuelewa Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, si ndio hivyo? Alikuwa analitesa kanisa na kuliua na kuua watu wa Mungu akiwemo akina Stefano, si ndio hivyo? Siku ile amekutana na Yesu. Na of course yule hakukutana, amekutana na Yesu. Alafu ghafla Roho wa Bwana akaingia ndani yake. Si unaona adhabu alizozipata? Kwanza upofu. Sawa sawa, eh? Lakini pili, amekuwa kipofu siku 3. Zile ndani ya zile siku 3 ni mchakato wa Roho Mtakatifu unaendelea ndani yake. Ndio maana baada ya zile siku 3 alipoombewa akaona alishabadilika. Nia ya uaji ikawa nia ya Injili, nia ya kuharibu kanisa ikawa nia ya kulijenga kanisa. Na mimi natamani Roho akiingia ndani yako aachilie nia zake kwenye maisha yake, ili uwe kama Mungu anavyotaka uwe. Hapo ndo utatoka na uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana. Sema amina. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Sio ile umeomba tu dakika 2 umekatishwa. Umekatishwa. Sasa sikiliza, tunakoelekea ibada zitavurugika tu, hamna namna, si ndio hivyo eh? Lakini zikivurugwa na Mungu mwenyewe kuna dhambi hapo? Hakuna dhambi. Nilikuwa nahubiri semina ya siku 8 Arusha. Tumefika siku ya 5. Tumefika siku ya 5. Nikasikia kabisa moyoni kwamba hapa tulipofika ibada haitaendelea. Nikamwambia askofu wa pale Arusha, nikamwambia baba, naomba leo kabla sijasimama chukua sadaka kabisa. Chukua nini? Sadaka. Lile neno lilikuja kama mara 2. Tumekaa kwenye kiti sijakaribishwa. Akasema usihofu kijana wangu, usihofu. Nilivyosimama kuhubiri, Mungu aliamua kuzungumza na watu wake, na Mungu aliamua kulitembelea kanisa. Unajua sikuhubiri zaidi ya dakika 20, nguvu ya Mungu ilishuka. Watu walianza kuomba kuanzia saa 10:30 tumeenda mpaka saa 12. Kila mtu anashughulika, kila mtu anaomba, na sio omba ya kawaida. Sasa yule askofu wangu akasimama akaanzisha wimbo wa kuabudu. Hebu sema wimbo wa kuabudu. Na siku hiyo ndo alikuwa ameandaa bahasha za kunisapoti mtumishi wa Bwana aondoke na bahasha nono. Amenunua bungu la bahasha mpya, anajiandaa kugawa. Sikiliza. Anaimbisha wimbo wa kuabudu. Kadi anavyoimba ndo watu wanaongeza, kadi anavyoimba ndo anaongeza. Mimi nimekaa tu siongei chochote. Akaona haitoshi, akatoka akaenda akashika wana praise wake anaowaaminia akawapandisha juu. Wako kwenye wingu zito, wakaja. Walipofika hapo akawapanga kwenye mic, akaanzisha wimbo. Yaani ile ameanzisha wimbo, badala waitikie wimbo wananena kwa lugha kwenye mic alizowapa. Mimi nilivyoona hivyo nikabeba Biblia zangu nikaingia ofisini nikatulia. Na yeye alivyoona mambo hayaendi akaamua kuchochea sasa, moto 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 moto, akaita moto, akaweka maiki hapo, na yeye akaja ofisini. Watu waliomba mpaka saa 4 usiku. Ibada haikufungwa, kila mtu alikuwa akimaliza anaenda kwake. Sasa askofu alinichekesha. Alipofika ofisini tumekaa, ananiambia mtumishi, hali ikiendelea hivi mbona nitakosa hata hela ya kukupa siku ya mwisho wa semina. Sasa ananiambia kesho yake tumerudi.
Yaani wamemaliza tu praise, akasimama akasema, jamani, leteni changu mapema, sitaki vurugu na watu. Tena unapoleta sadaka leo, leta na ya jana. Bwana asifiwe. Pointi yangu, usimzimishe nani? Roho. Anapokuja ndani ya mtu, unapoona mtu anahangaika hapa, kuna ajenda zinaendelea, kuna nia zinaendelea, kuna badiliko la ndani, labda kuna tabia anaiondoa. Sasa unapomkatisha yule mtu, maana yake umemzimisha roho na umemvurugia yule mtu mchakato ule. Ndio maana mimi nawashauri, na jana nilisema nitawafundisha, mtaenda kwenye extreme. Tuna baba mchungaji amejaa doctrine za kiroho, atabalance mafundisho, sawa eh? Lakini nakufundisha, elewa, ukisikia roho ameshuka na bado kuna msukumo wa kuomba, endelea kuomba. Endelea kufanyaje? Kuomba. Ukiona unawabuguzi watu hapa, kuna chemba iko nyuma pale, si mnaijua eh? Shuka, ingia kule, panaitwa Aeropago. Panda kule, omba mpaka usikie kinachokuzuia kutana na Mungu kimeondoka, kinachokuzuia usiombe kimeondoka. Hapo ndo kuna uponyaji wako. Sema amina. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Andika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 na ule mstari wa 19. Muda wangu umeshaenda sana, lakini ukisoma pale huo mstari unasema usimzimishe roho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 19. Mstari wa 19 utasoma kwa muda wako na kwa haraka haraka, ili kuepuka kumzimisha roho. Fanya yafuatayo ili kuepuka kumzimisha roho anapoendelea kukuhudumia. Cha kwanza, usiwe na haraka kutoka mbele za Roho Mtakatifu. Usiwe na haraka kutoka mbele za Roho Mtakatifu. Hakikisha umemalizana naye. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka kutoka mbele za Roho Mtakatifu. Jambo la pili, naenda haraka kidogo. Usikatishe maombi mpaka mzigo wa kuomba unapoisha. Usikatishe maombi mpaka mzigo wa kuomba unapoisha. Usikatishe. Usikatishe. Kuna watu wimbo wa kuabudu tu ukianza au chochote anaacha kuomba. Usikatishe maombi mpaka ule mzigo, ule msukumo aliouweka Roho wa Bwana ndani yako unaisha. Ndio mtakuwa mmemalizana naye. Mtakuwa mmemalizana naye. Jambo la tatu, ili usimzimishe roho, hakikisha unamsikiliza yeye pasipo kuingiliwa na chochote. Hakikisha unamsikiliza yeye pasipo kuingiliwa na chochote, hata kama ni cha muhimu. Hakikisha, hakikisha. Ngoja niwaambie, na hii ninawapa password chache ili uweze kuishi na kutawala na roho. Hakikisha. Kwa mfano, mimi nimejionea mwenyewe. Kuna muda ambao naweza nikawa nimeomba, alafu ghafla Roho Mtakatifu anaanza kusema na mimi, aidha kwa njia ya maandiko. Labda nasoma Biblia, nimevutiwa, kuna mstari naona kabisa kuna vitu vya kiroho navipata, au maelekezo ya kiroho. Sikiliza, shetani hachezi mbali. Atakuletea tu jambo ambalo litakutoa kwenye hiyo hali. Ghafla unaweza ukashangaa simu imeita. Ghafla unaweza ukashangaa message imeingia. Ghafla unaweza ukashangaa mtu fulani wa muhimu kwako amekuja. Sasa sikiliza, sisi tunaelewa hakuna muhimu wa muhimu zaidi ya Roho Mtakatifu, na hakuna cha muhimu zaidi ya kile ambacho Mungu atasema na wewe. Wapendwa, Neno moja la Roho Mtakatifu, neno moja la Mungu kwako linabadilisha maisha yote yote. Ndio maana inapofika wakati unapokea cha Mungu, kataa kuingiliwa na jambo lolote. Kataa. Mimi niko tayari nikorofishane na wewe, lakini nikae nichukue cha Mungu, nichukue cha Mungu. Sasa wengi hawajajua. Unaweza ukashangaa ndo umekamata line, umetulia, unasikia maelekezo, Roho anakuambia mwaka kesho tembea hivi, fanya hivi, wekeza kwenye biashara hii, wekeza kwenye hiki. Ndo maelekezo yanaanza. Ghafla simu ya bosi wako inaita. Unafanyaje? Unamwambia Roho Mtakatifu, subiri kidogo niongee na bosi. Umepishana na gari ya mshahara. Ukija kurudi, ile piki na ule upako wa kupokea haupo. Haupo. Unaweza ukajinyenyekeza mpaka kesho kutwa na hautapata chochote. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda wa mhubiri mmoja anaitwa Benny Hinn. Amefanya mikutano mikubwa ya uamsho na ishara na maajabu. Sasa akawa anasimulia habari hizi hizi za kutembea na Roho. Siku moja anahubiri huko Marekani, akaenda siku ya kwanza ya mkutano, akahubiri ishara, maajabu, miujiza vikatokea, viwete wanatembea, vipofu. Baadaye akashuka, akaenda hotelini, akatulia. Alipotulia, wakati ametulia hotelini, ghafla akasikia ndani yake Roho Mtakatifu anamwambia, nataka kuzungumza na wewe. Nataka kuzungumza na wewe. Wakati huo huo kuna rafiki yake walikuwa wameachana muda mrefu sana, miaka mingi. Kumbe yuko kwenye mji huo huo anahubiri. Sasa wakati anataka kuingia apige magoti aanze kusema na Mungu, amesikia moyoni, ghafla rafiki yake akafika. Ni rafiki yake wa muda mrefu. Akaingia akagonga mlango wa roji aliyokuwa. Alipomfungulia akamuona, yaani wakakumbatiana, wakasalimiana. Jamaa akamwambia, leo hii tunaenda kwangu, unakula chakula kwangu siku huu. Wakati yule anaongea, huku ndani huyo anasikia, mhubiri anasikia kwamba nataka kuzungumza na wewe. Lakini kwa sababu anamheshimu sana rafiki yake, akaamua aende kwanza kwa rafiki yake wakare, wakimaliza akirudi ataendelea na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaondoka, ameenda kwa rafiki yake, amefika, wamesalimiana, wamepiga stori za miaka, amekula, akamaliza. Alivyorudi kufika chumbani kwake, anapiga magoti, hakuna uwepo. Anapiga kuomba, hakuna hata nguvu za kuomba. Anasoma Biblia, Biblia imekuwa mpya, haelewi hata mstari mmoja. Kaamua kulala. Na jana yake kwenye mkutano walitangazia watu, wakawaambia, leteni viwete, leteni wa magonjwa yote, huyu ni mhubiri anatumiwa na Mungu sana. Usiku amelala, asubuhi ameamka, akatafuta tu andiko la mahubiri ambayo amezoea kuhubiri na yalifanya kazi sehemu fulani, akaingia nayo uwanjani. Amefika stadium pamejaa watu, wameletwa na matatizo. Msururu huo ni wa viwete, huku vipofu, huku wako kwenye machela, sio watu wamejaa. Amepanda jukwaani, hasikii hata muunganiko na Mungu. Anasema kati ya siku ambazo alitoa hotuba badala ya kuhubiri ni siku hiyo. Alikuwa anahutubia. Amehutubia, alipomaliza muda wa maombezi wakaita watu wakajaa. Anza kuomba, anza kuomba. Hakupona hata mmoja, hata mafua hayakupona, hata mafua tu hayakupona. Viwete nini wote wanarudishwa. Anasema aliweka maiki hapo, akarudi, akaingia kwenye gari, akaenda hotelini, akafika akalala kwenye sakafu. Sasa anaanza kumlaumu Mungu, mbona umeniaibisha? Mbona tuna agano? Mbona umeniita? Mbona uliniambia utanitumia? Mbona ulinionyesha nasimama mbele ya maelfu na unaponya? Akamlaumu Mungu kuanzia saa 1 jioni mpaka saa 8 usiku, amelala chini, amekata tamaa.
Imefika saa 9 ndo Mungu anaongea naye, anamwambia nilipotaka kukupa maelekezo kwa ajili ya huduma ya kesho, ulimthamini rafiki yako kuliko mimi. Kwa hiyo nikanyamaza, nikanyamaza. Kwa toba hii ya masaa 9 niko tayari tena kukuelekeza kwa ajili ya huduma ya kesho. Hivyo unanielewa ninachozungumza hapo? Unanielewa ninachozungumza hapo? Ni muhimu sana ukaelewa. Usimzimishe Roho anapotaka kuachilia vya kwake ndani yako. Vya Roho Mtakatifu ni gharama sana kuvipata, ni adimu sana kuvipata, lakini ukivipata ni mali kubwa ya thamani itakayobadilisha maisha yako. Kwa maana tuliojua tunang'ang'ana, Roho akisema tutatulia hapo hata masaa 5. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa? Unanielewa? Leo nakufundisha kuishi na Roho, maana Roho tayari unaye. Shida ni pale ambapo unamvuruga anaondoka, unamvuruga anaondoka. Namna ya ngapi ya kuishi naye? Mnisaidie. Tunaenda ya 4. Mimi nimeshavurugwa tayari. Namna ya 4 ya kuishi naye, namna ya 4 ni usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Ili uishi naye, hakikisha haumuhuzunishi. Usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Andika kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 30, utasoma pale. Usimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, ngoja niende haraka kidogo, muda wangu tayari umeisha. Roho Mtakatifu anahuzunika sana, na chanzo cha kuondoka ndani yetu ni pale utakapokuwa unamuhuzunisha. Na kuna wengine mnamuhuzunisha sana, anaumia, anahuzunika, anafanya maamuzi ya kuondoka. Hakikisha umuhuzunishi yeye. Tunamhuzunishaje Roho Mtakatifu? Kwa kutenda kinyume na neno la Mungu. Unapotenda kinyume na neno la Mungu, tayari yeye anahuzunika. Unapotenda tu kinyume na neno la Mungu, yeye anahuzunika. Hakikisha haumuhuzunishi yeye. Kwa kutenda kinyume na neno la Mungu anahuzunika. Au unapoishi maisha ya dhambi, yeye anahuzunika. Unapoishi maisha ya dhambi, yeye anahuzunika. Anahuzunika sana na anajisikia vibaya. Anajisikia vibaya. Bwana asifiwe. Namna ya tano, niende haraka sasa ili nimalize hiki kipengele nikakuombee. Namna ya tano ya kuishi na Roho Mtakatifu. Ili uweze kuishi na Roho Mtakatifu, wakati mwingine jifunze viashiria, jifunze viashiria anavyovitumia kukupa maelekezo na makatazo. Jifunze viashiria vya Roho Mtakatifu anavyokupatia we, anavyovitumia kukupa maelekezo na makatazo. Maelekezo na makatazo. Hili ni somo kubwa sana ambalo pata neema tajifunza. Hili ni somo kubwa sana na linaangukia kwenye kipengele kinachoitwa namna ya kuongozwa na nani? Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya juu. Unajua Roho Mtakatifu kuna hatua tatu, sawa sawa. Kuna namna ya kumpokea, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ndio hii naongea na wewe, namna ya kuishi naye, sawa sawa. Hiyo ni hatua ya pili, na hapa kuna faida zake. Hatua ya tatu, namna ya kuongozwa naye. Huko sasa ukifika kwenye level hiyo ndo unakuwa kama akina Paulo, akina Petro. Akina Paulo wanaingia Frigia, wanakatazwa na Roho. Wanaenda Misia, wanakatazwa na Roho. Japo kuna watenda dhambi. Alafu usiku wamelala, ghafla wanaona mtu Makedonia anawapungia mkono, wanavuka wanaenda kule. Sasa hao wamefika sio tena kuishi naye, wamefika level ya kuongozwa naye. Bwana asifiwe. Hapo sasa ukifika level hiyo unanufaika zaidi kuliko kawaida.
Lakini kwa sasa nikwambie tu, jitahidi kujifunza viashiria ambavyo Roho anavitumia kukupa maelekezo na makatazo. Umenielewa vizuri eh? Na viko viashiria vingi na kila mtu ana viashiria. Unajua uzuri, kila mtu kwa level yake na kwa hatua yake anaongozwa na Roho. Hata wewe hapo, si ndio hivyo eh? Moja ya kiashiria common ni amani ya Kristo, si ndio hivyo eh? Amani ya nani? Ya Kristo. Kuna watu ambao anakwambia kabisa ile dhamiri ya ndani, anakwambia unajua mtumishi, nilipotaka kufanya hili jambo ghafla nikasikia amani imeondoka. Si mnasemaga hivyo eh? Nilipoacha kumbe Mungu aliniepusha. Tayari hicho ni kiashiria. Bwana asifiwe. Lakini kwa leo nataka tu uelewe hivyo kwa sababu muda wetu ni mdogo. Na jambo la mwisho, twende kumwomba Mungu maana muda umeisha. Namna ya sita ya kuongozwa, ya kuishi na Roho Mtakatifu. Ili uweze kuishi na huyu Roho, aachilie uwepo wake na nguvu zake, jizoeze kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Jizoeze kuomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu kwenye maombi yako. Jizoeze kuomba kwa lugha yake. Jizoeze. Ukitaka aachilie uwepo, aachilie nguvu, ajitawale kwako, jenga uwezo, jenga stamina ya kuomba kwa lugha yake. Lakini sio tu kwa lugha yake, na kwa muda mrefu. Kwa lugha yake na kwa muda mrefu. Kwa lugha yake na kwa muda mrefu. Badiliko la kweli na halisi kwa mtu yeyote aliyeokoka linatokea pale anapoomba kwa muda mrefu yeye mwenyewe. Sasa hivi kuna uongo ambao nataka muukatae na nataka mpingane nao. Bwana atusaidie sana. Shetani ameleta uongo wa ajabu sana. Ametengeneza namna ambayo washirika wengi wanapenda kuombewa zaidi ya kuomba wao wenyewe. Umenielewa vizuri hapo? Watu wengi sasa hivi wanapenda sana kuombewa. Unajua, sikiliza, mimi naweza nikakuombea, lakini napenda sana uombe mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ukipenda kuombewa, kwa lugha nyingine, unavunja na kuharibu uwezo wako wa ndani wa kupambana katika maombi. Unaondoka. Na maombi mengi au makanisa mengi ambako watu wanaombewa tu au wanahubiriwa maombi na maombezi, uwezo wao wa ndani wa kuomba unaondoka. Na ndio maana watu wa namna hiyo utawakuta wamesevu namba za watumishi zaidi ya 50. Maana yake wao maombi yao, akipata shida tu ana mtume fulani, ana mchungaji fulani, ana nabii fulani. Yaani yeye haule uwezo wa kupambana vita ya kiroho, avuke auone uwezo wa Mungu unaondoka ndani yao. Kwako hiyo ikatae. Amina. Simama mwenyewe, amua kuomba, pambana. Yesu yuko ndani yako, amekupa mamlaka yote ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Amekupa funguo za ufalme wa mbinguni. Simama na hiyo mamlaka, omba, mambo yatatokea. Bwana asifiwe. Kataa, usipende kuombeombewa sana. Kuna mshirika wangu mmoja, namalizia ushuhuda huu, tunaenda kumwomba Bwana. Yeye alikuwa anaomba sana na tumefanya naye huduma miaka fulani. Baadaye akaajiriwa kwenye mkoa fulani. Alipoajiriwa kule, mimi nawasiliana naye kawaida. Siku moja mimi nimeenda kwenye ule mkoa, akanipokea vizuri, akanilipia na roji nikalala vizuri kweli. Baadaye wakati naongea naye siku hiyo nimefika tu, akawa anaongea na mimi kwa haraka haraka, anaondoka. Akaniaga, nikamwachia, mimi nikaendelea na mambo mengine. Baadaye kesho yake nikamaliza shughuli kwenye ule mji, kesho kutwa yake naondoka. Jioni yake akaja, tukawa tunaongea. Wakati tunaongea, baadaye akaniambia, lakini baba, ukweli ni kwamba nimeingia kwenye huduma ya maombi na maombezi.
Kuna watu wananiombea. Akaniambia hivyo, nikamwambia okay, watu gani? Akanieleza. Kwa hiyo hata jana nilivyokuacha kwa haraka ilikuwa ni muda wa kwenda kuombewa. Nikamuuliza okay, sawa, unaombewa nini? Akanieleza. Halafu nikamuuliza kwa hiyo, akaniambia watu maombi tumeanza, ilikuwa mwezi wa 7, tumeanza toka Januari. Kwa hiyo wana miezi 7 wanamuombea. Nikamuuliza okay, na yule mtu ana kazi nzuri sana, ni mhasibu kwenye eneo kubwa tu na fedha ya kutosha, wanamuombea toka Januari, hiyo ni mwezi wa 7. Nikamuuliza mnachoombea ni nini? Anasema kila siku tukienda wanaponiombea kuna mapepo ndani yangu yanaongea, wanazungumza nayo, alafu wananiambia uje kesho, wanazungumza nayo uje kesho. Kwa hiyo wameniambia mimi kufunguliwa kwangu ni taratibu. Kwa hiyo sasa hivi tuko mwezi wa 7. Nikaanza kuongea naye. Nilipoanza kuongea naye nikaona tayari moyo wake unawaamini wale watu kuliko kawaida. Nikatumia hekima, nikamtahadharisha, nikaondoka. Nilivyorudi nikawa na kongamano la maombi la siku 5. Wakati huo niko Kilimanjaro kanisani kwangu. Nikamwita, nikamwambia naomba njoo siku 5 huku. Alipokuja pale akakuta tuna kambi ya maombi. Alipoingia kwenye maombi tunayoomba, tumekusanyika wote, ni mafundisho maombi. Alipofika pale ndo akagundua uwezo wake wa asili wa kuomba hata. Amefika hata dakika 10 hawezi kumaliza kwenye maombi. Hiyo ikawa ya kwanza. Mimi nikaendelea kufundisha. Baadaye akaja, nikakaa naye sasa ofisini. Nilipoongea naye nikamwambia sasa sikiliza, mimi nakuombea leo kwa jina la Yesu na unafunguliwa na itakuwa mwisho wa hili tatizo. Nikamwekea mikono, yakaripuka mapepo ya ajabu. Kemere mapepo yakaondoka, akawa mzima. Tukamfundisha ndani ya siku 5. Aliporudi na nikampiga marufuku, nikamwambia ukifika rudi TAG ukaabudu kanisani kwako, usiende huko tena. Akanisikiliza. Alipokanyaga kwenye ule mkoa wake tu, amefika, amekaa siku 2, jamaa wanampigia simu, halo halo, uko wapi? Akaambia nipo. Akamwambia mbona hauji kwenye maombi? Akaambia mimi nimepona na nimefunguliwa, sihitaji maombi yenu. Wakaanza kumshushia laana, wanamwambia tunakwambia hautamaliza mwezi huu na nini. Kumbe siku zote zile anavyoenda kule wanafanya maombi yanaunganishwa na sadaka, maombi yanaunganishwa na sadaka. Kwa hiyo ni kamradi kanaendelea. Hivi unanielewa vizuri? Sikiliza, hapa sisi kwenye semina hii tutaomba wenyewe na vitatokea, na Mungu atatujibu, na imani yetu itapanda, na tutamwamini Mungu. Bwana asifiwe. Nataka ufike sehemu uamini ya kwamba una Mungu binafsi na Mungu wako hajanyamaza, anatenda. Aliyepasua bahari ya Shamu ndiye yuko ndani yako. Aliyeshusha mana jangwani ndiye huyo huyo uliyemwamini. Amini atatokea kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jizoeze kuomba kwa kunena kwa lugha. Nitafundisha siku moja wapo umuhimu wa kunena kwa lugha. Nitakufundisha. Utaelewa vizuri. Sababu ya muda wetu, naomba usimame sasa. Naomba usimame sasa. Nataka twende kuogelea kwenye wingu la Roho Mtakatifu. Tunakwenda kumwazimisha Roho Mtakatifu na kumuinua Roho Mtakatifu kwa pamoja kama chanzo cha uwepo wa Bwana ndani yetu. Na nimekufundisha kwa undani kwa kadri ya neema ya Mungu, na nimekupa uzoefu. Nisikilize vizuri. Tunatamani kwenye kanisa letu hili iwe ni ubalozi wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho aishi hapa, Roho apatikane hapa. Na niwaeleze, tukiweza kumwelewa Roho Mtakatifu, lakini tukaweza kuishi naye na tukaweza kutembea naye sisi kama washirika mmoja mmoja, ishara kuu zitatokea hapa. Ishara kuu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma yale matendo yote, ishara zote za wale jamaa mitume wa Yesu zilibebwa na mambo makuu matatu. Cha kwanza, walimthamini sana Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Kuliko kawaida. Ndio maana kila eneo akiokoka mtu ujazo wa Roho. Lakini sio hivyo tu, wakipitia changamoto kunena kwa lugha, walimuelewa Roho. Nasikiliza, tunapomuelewa Roho na tunapompa nafasi kama anavyokufundisha, tukampa nafasi kwenye maisha yetu, anaachilia karama, anaachilia vipawa. Zile karama ni vitendea kazi vya huduma tulizonazo. Vile vipawa ni uwezo wa kutembea na Mungu vizuri. Anaachilia tunda la Roho. Tunda la Roho, zile ni tabia za uungu zinazomfanya Mungu azidi kukaa ndani yetu. Ndio maana tukitaka tuwe kanisa bora, kanisa lilojaa uwepo, tumpe nafasi Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo mimi nataka tujiachilie kwa Roho Mtakatifu. Amina. Bado tunajizuia. Yeye Roho Mtakatifu, Biblia inasema Mungu ametupa Roho pasipo kipimo, without measure, pasipo kipimo. Wewe mwenyewe ule uhitaji wako, ile kiu yako na ile hali ya ndani unayohitaji, ndio yeye atajaa. Yeye atajaa. Leo amua ujae nguvu za Roho Mtakatifu kuliko kawaida. Ujae Roho, lakini sio hivyo tu. Amua leo vuka ukawaida. Bado tuna maombi fulani ya ukawaida. Nataka twende kwenye maombi ambayo yataonyesha tumetoka kwenye ukawaida, tumeenda kwenye hatua ya kubadilishwa na kugeuzwa na kuwa kama Roho anavyotaka tu. Tukatae ukawaida. Kataa ule ukavu. Kataa kuomba kwenye ukavu. Ingia, zama. Nimekufundisha Roho ana uzoefu, Roho anajua yote, Roho anakuongoza kwenye yote. Yako mambo ambayo ukikaa naye vizuri atakwambia kweli. Yeye mwenyewe atakwambia kweli. Yako mambo ambayo ukikaa naye vizuri atakupa nia, atakupa hekima, atakupa maarifa. Sijui nisemeje, lakini natamani huyu Roho leo ajae, na tuombe kwa muda mrefu. Tuombe kwa muda mrefu, tupambane. Na uzuri leo ni Ijumaa, ni siku ya maombi. Amina. Tumruhusu aombe ndani yetu, atubadilishe kabisa. Tubadilishe kabisa, ili kesho niwe nafundisha. Jumapili tunamwazimisha Roho, na Jumapili hiyo hiyo mimi nawaaga, nawaachia Roho wa Bwana, narudi zangu Dodoma. Sema amina. Sasa naomba sogee tu wote mbele hapo, na mimi sitakuwekea mikono, jiachilie kwa Bwana. Tutoe hii meza, sogee mbele hapa wote. Wewe sogea, achia kiti chako, alafu tutakwenda kumwomba Baba. Alafu niombe tu wana praise kwa dakika moja tupande, lakini tutakapoanza maombi mtaacha kupiga muziki na nyie mtarudi chini kule. Tuzame, tufike tuungane kama kanisa, kama mwili wa Kristo. Tutamani hatua zaidi. Tamani hatua zaidi. Imba wimbo unaotuingiza kwenye uwepo wa Roho wa Bwana. Kiu yako, ombi lako ni moja. Mwambie Roho, niko tayari leo nijaze mito isiyovukika. Niko tayari leo nipeleke kwenye hatua nyingine. Niko tayari leo ule uwepo ulioko ndani uachilie ndani yangu. Ndio liwe ombi lako. Tamani. Na hata wale, kuna watu nimeona hapa hawaneni kwa lugha. Mungu atakupa lugha. Wewe omba kabisa, jiachilie. Lugha yake itakuja. Funika macho yako.
Nafsi yangu ya kutamani.
Nyosha mikono yako. Imba wimbo huo kama ombi lako.
Yaona kiu kama hayara atamanivyo maji ya mto. Bwana, nafsi.
Tamani.